Karibu sana mwanamichezo kuitazama M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, niko na Jonas Jones JR nyuma ya kamera. Niko na Thabiti Zakaria Zaka Zakazi, meneja habari na mawasiliano kutoka Azam FC. Tutazungumza naye hapa mambo mbalimbali ambayo yanaihusu Azam FC. Tutapata kusikia hapa mengi kweli kweli, lakini pia tutamzungumzia mchezaji ambaye alitambulishwa jana. Je, tufahamu pia bado sajili zinaendelea kwenye klabu ya Azam FC ama wamemaliza? Je, thank you zipo pia, atatueleza hapa kupitia M15 TV. Karibu tuungane na Zaka. Kwema?
Alhamdulillah, kwema, kwema kabisa.
Vizuri
sana sana sana.
Wanakwenda kule Chamazi.
Mambo yanakwenda Chamazi, yanahama Chamazi, yanakwenda Karatu.
Karatu?
Yeah, si Ah, no.
Mambo ya chani.
Si kambi yetu Karatu. Kwa hiyo si mambo yanaanzia Chamazi yanakwenda Karatu. Kwa hiyo kote yanakwenda.
Kwa msimu huu hamtakuwa nje ya nchi.
Tutakuwa pia. Tukitoka Karatu tunakwenda Kigali, Rwanda. Nadhani Kigali ni nje ya nchi, sio? Tutakuwa Kigali.
Yaani ratiba kamili, yani tujulishe pre-season kwa sababu kuna na, bila shaka ni siku ya pili, leo ni siku ya tatu toka mmeingia kambini kwa ajili ya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya. Tupe ratiba kamili kwa wale ambao hawafahamu kuhusiana na pre-season yenu.
Kwanza leo ni siku ya 4. Tulianza tarehe 28, 28, 29, 30, 31, siku ya 4. Kesho tunasafiri kuelekea Karatu, kesho tarehe mosi. Tutakuwa Karatu hadi tarehe 15. Tutatoka pale kupitia uwanja wa ndege wa Kilimanjaro JRO, tutakwenda Kigali, Rwanda. Tutakuwa Kigali hadi tarehe 30 ya Agosti. Tutarudi Dar es Salaam kuja kusubiri msimu mpya.
Kwa nini Karatu? Umeamua kwenda huko?
Maswali ya kwa nini ya kibabe?
Tufahamishe kwa
Lakini ni kwamba ni eneo zuri, kuna uwanja mzuri, kuna utulivu wa kutosha, hali ya hewa kule nzuri kidogo, kuna muinuko. Unajua maeneo ya muinuko kidogo ni mazuri kwa ajili ya kutengenezea pumzi. Sijui unajua the higher the altitude the lower the pressure. Kwa sehemu yenye pressure ndogo kidogo inakufanya ufunguke mapafu zaidi. Na unamwangalia dudu hilo hapo. Dudu, dudu hilo hapo, dudu, dudu.
Unaweza kumuita kidogo.
Dudu. Come, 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 come.
What excuse?
Dudu hilo, dudu hilo, dudu hilo hapo hilo.
Sasa hapo ni Kifaransa.
Dudu hilo hapo sasa dudu.
Mwenyewe. Zaka unafurahi sana.
Dudu lai huyu.
Kumbe kijana ni mdogo tu.
Kijana mdogo. Huyu hapa dudu.
Kwenye picha ulikuwa unamuona kama mkubwa. Hi.
Dudu hapa.
Hi.
How are you?
My name is Pape Doudou.
Huyu anaongea Kifaransa.
Welcome Tanzania.
It's good Tanzania.
It's good.
It's good.
Okay, welcome. Zaka.
Tosha. Okay. Good, good, good. Okay, ndo hivyo. Kwa hiyo Karatu kwa sababu ni juu, kuna tutengenezea nafasi nzuri ya kuwafanya kuwapush wachezaji kutengeneza pumzi zaidi. Sehemu yenye muinuko, sehemu ya highlands, sehemu za juu, nyanda za juu. Kupumua huko kuna kwa shida kidogo. Kwa hiyo wachezaji inabidi wafungue mapafu kweli kweli. Wanaporudi katika eneo la kawaida wanakuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo tumechagua kule kwa ajili hiyo.
Na Rwanda ndio kwenda kumalizia kabisa kwa ujumla pre-season nzima.
Rwanda kimsingi ni yes, kumalizia, lakini kutakuwa na mechi nyingi za kirafiki. Kutakuwa na mechi 4. Rwanda sana sio mazoezi, sana sana kucheza tu, itakuwa kucheza. Kutakuwa na mechi 4 za kirafiki. Ndani ya siku 14 kucheza mechi 4 zinatosha. Yeah.
Zaka, vipi kuhusiana na usajili kwa upande wenu? Kwa sababu jana tumeona mmetambulisha mchezaji mmoja ambaye ni mshambuliaji Dudu. Mchezaji mpya huyo tumeona mmemtambulisha, lakini tutegemee kuona labda wachezaji wengine wakiongezea kwenye klabu ya Azam, kwa sababu mmesema tayari mmeshaanza msimu na tumeona wachezaji wengine ambao tayari mmewasajili na tayari wameshaingia kambini kwa ajili ya kuanza mazoezi.
Yeah, watakuja wengine wengi tu, sio mmoja, sio wawili, sio watatu, sio wanne, sio.
Wapi ambao hatuwafahamu?
Sio. Watakuja au nihesabie ni hesabu.
Hesabu.
Uno, dos, stress. Wengi watakuja. Watakuja wengi.
Watano.
Watakuja wengi. Watakuja wengi, wengi watakuja.
Wa nje.
Wa nje, ni wa nje. Sasa hivi ndani tushamaliza. Ndani tushamaliza. Kwa watakuja, of course, watakuja, watakuja, watakuja.
Tumzungumzie mshambuliaji wenu huyu mpya ambaye jana ametambulishwa, wengi wamempokea bila shaka vizuri, na nyie mmekuwa ni moja ya klabu ambayo imekuwa ikiamini sana wachezaji ambao wanatoka Senegal. Ni kwa timu za hapa nyumbani ni mara chache sana kuona wachezaji ambao wanatoka Senegal wanakuja kuchezea hapa Tanzania.
Lakini Ulaya wengi sana wanaenda Ulaya. Kwa hiyo inawezekana watu hawajagundua, lakini Senegal kuna wachezaji wazuri, wanalisha ligi nyingi duniani, timu nyingi zinawaamini. So wacha na sisi tuwaamini. Of course sisi tuna kama tuna kadunia yetu Senegal. Unajua tulipata mpaka kocha Dabu, kocha mzuri sana alitusaidia. Ya, na wachezaji wengine wamekuwa na sisi kwa kipindi fulani wametusaidia. Tunashukuru hilo na wacha tuendelee kuangalia tunapata nini kutoka huko. Tuweze kwa sababu tunahangaika kupiga hatua mbele na mpira ni mchezo endelevu. So unawekeza kwa vijana wadogo kama hawa ili kutupa uhakika wa siku kadhaa mbele, kupiga hatua na kusonga mbele.
Zaka, mzungumzie Dudu, tumemuona hapa kwa macho yetu kwa mara ya kwanza sisi M15.
Dudu
Mzungumzie kwa namna ambavyo kwa yule ambao hawamfahamu vizuri, labda wewe ulipata nafasi ya kumtazama kidogo, tutegemee nini labda kwake kutokana na uwezo ambao anao?
Dudu ni mchezaji chipukizi mwenye kasi, mwenye shabaha. Anacheza direct football. Direct football maana yake sio mambo mengi. Pata mpira weka pale kule. Kwa hiyo ni mchezaji wa aina hiyo, anaweza kufunga na ndio maana mfungaji bora wa ligi ya kwao ya Senegal. Mengine atakuja kuyasema mwenyewe. Unajua mcheza mpira usimzungumze sana.
Amalize.
Atakuja kuyazungumza mwenyewe uwanjani na watu watayaona.
Kwa hapa unaweza ukamfananisha na mchezaji gani? Pengine yupo au ameshawahi kupita hapo kwenye ligi yetu?
Aina yake ya uchezaji? Wapo wamesha kuwepo. Tofauti kidogo ni kwamba kuna wachezaji wengi wanacheza kama yeye. Yaani aina ya uchezaji inafanana. Kitu ambacho wengi anawazidi ni shabaha na njaa ya kufunga. Kuna watu wengine wanapenda wanafurahia kucheza mpira huko uwanjani, wanacheza. Cheza vizuri sana lakini hana madhara. Yaani akili yake ya kwanza sio kwenda golini. Anaweza akapata mpira, akapiga pasi, hata nafasi ya kukimbia ingia akafunge yeye ipo, anaweza akataka akapiga cross hivyo unajua. Yeye sio winga, ni winga lakini sio winga wa kupenda kibendera. Na kuna ule winga akipata mpira kwenye kibendera apige cross. Yeye sio winga wa hivyo, yeye twende pale. Ndio maana anafunga sana magoli, akipata mpira anaingia ndani. Yeah.
Kwa hiyo hamna mchezaji ambaye umewahi kumshuhudia kwenye ligi yetu ambaye uchezaji wake anafanana naye?
Aina yake ya uchezaji haitofautiani kwa kiasi kubwa sana na Kipre Junior ambaye sasa hivi hayupo. Yeah, ni design ile kama anakaa Kipre fulani hivi.
Hivyo wana Azam FC wategemee makubwa kutoka kwake.
Yeah, wategemee vitu vizuri kutoka kwake. Kwa ajili ya furaha zetu kwa ujumla, kwa sababu vitu ambavyo tutakuwa tunafanya sio kwa ajili yake tu, kwa ajili ya timu na tutafurahi.
Kwa kocha pengine umepata nafasi labda ya kuzungumza naye, anazungumza nini labda kwa maandalizi ya pre-season na wachezaji, kwa sababu kuna baadhi ambao wameshakutana nao tayari wanaanza msimu mpya. Ibenge ndio kwa mara ya kwanza yupo kwenye klabu ya Azam FC, licha ya kwamba pale Chamazi sio mgeni, naweza nikasema hivyo.
Ya, Ibenge sio mgeni Chamazi, ameshakuja mara nyingi sana na Al Hilal. Lakini wachezaji hawa wote kwa asilimia kubwa hajawahi kuwa nao hawa ambao amewakuta pale. So kwa sasa kazi yake kubwa ni kuwajua kwanza. Anahangaika sana kuwafahamu majina, attributes zao, yani zile sifa zao za kiuchezaji. Kidogo kidogo anataka kuwajua. Hizi siku nne kidogo zimemtambulisha kidogo, lakini wacha aendelee apate kama wiki moja wiki mbili hivi atawajua zaidi. Unajua jambo zuri awashike mpaka majina kabisa, aje wewe fulani hivyo, sio you you you. Kwa hiyo kwa hizi wiki siku nne za kwanza zimekuwa za you you zaidi, lakini matarajio ni kwamba huko mbele atawajua zaidi wachezaji wake na itakuwa rahisi zaidi kwake.
Ukiachana na wachezaji ambao wapo timu ya taifa, ni wachezaji wengine wote wapo kamili na wapo kwenye?
Hapana, kuna wawili hawapo. Jone Blanco anaumwa na Mustafa Mohamed na yeye tangu aumie wakati ule hajapona sawa sawa. Kwa hiyo hao wawili hawapo kambini, the rest wapo.
Sawa. Zaka, ukiachana na kufafanua vizuri ishu ya Faisal mchezaji wenu, bado watu wanauliza maswali mengi sana. Wengine bado kama mashabiki wa Simba wengi wanaamini kwamba Faisal ameshasajiliwa kwenye klabu ya Simba. Tena wakiangalia sita bado wanakuwa na imani kwamba Faisal tayari amesajiliwa kwenye klabu ya Simba, licha ya kwamba ulisema kwamba anatakiwa alipe zaidi ya bilioni 2.5. Bado unalizungumzia nini hilo Zaka, kwa upande wako kama kiongozi lakini pia afisa habari wa timu ya Azam? Kwa nini bado hawaamini?
Sasa mimi sijaongea nao na sijui kama hawaamini, sijui kama wanaamini, mimi siwezi kusema. Kitu ambacho naweza kusisitiza ni kwamba kwenye interest kubwa imekuwa kwenye hapo kwenye pesa. Feisal ni mchezaji wetu na sisi hatumuuzi. Yaani hatujamweka sokoni. Unafahamu? Kwa hiyo mtu yote anayemtaka atushawishi kwa pesa. Kwa sababu sisi haiko sio bidhaa ambayo iko sokoni. Kwa hiyo wewe ukitaka kumnunua maana yake wewe ndio unatushawishi sisi tumuuze. Lakini sisi wenyewe sio lengo letu kumuuza. Sasa ututashawishi kwa hela ndogo. Yaani kuja kutushawishi lazima utushawishi kwa hela nyingi. Ndio msingi wake nilichokisema. Lakini ukiacha tu hilo, sisi tuna mkataba, I mean tuna makubaliano na Yanga wakati wanatuuzia mchezaji. Walikuwa hawataki kutuuzia. Vita ilikuwa kubwa na watu wengine pia walikuwa wanamtaka. Unaona? Sasa kama mnamtaka huyu mchezaji, mtupe kiasi fulani cha pesa. Hela nyingi sana tulitoa. Lakini hela peke yake haitoshi, wasema hapana. Lakini nyinyi msimuuze huyu mchezaji kwenda Simba. Mkimuuza kwenda Simba huyu, sisi mtupatie bilioni 1. Yaani wao katika mauzo yao ya mchezaji kwenda Simba, wao wapate bilioni 1. Sasa unadhani sisi tumuuze shilingi ngapi ili Yanga wapate bilioni 1? Lazima tumuuze hela nyingi. Na hatuwezi kumuuza bilioni 1 hiyo afu tuchukue hiyo tuwapelekee Yanga yote. Haiwezekani. Lazima tumuuze kwa pesa nyingi ambayo na sisi tutabaki na change. Unaelewa? Na hiyo change itakayobaki lazima iwe kubwa kuliko tulio hapa Yanga. Yaani hatuwezi kumuuza hata kama tumuuza kwa hela nyingi na change, lakini change yenyewe sisi tunabaki nayo ndogo, nyingi anachukua Yanga. Yaani sisi tumfanyie kazi Yanga. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima tumuuze kwa pesa nyingi zaidi. Na kwa sababu Yanga wanataka bilioni 1, lazima na sisi tupate zaidi ya bilioni 1 ndio tumuuze. Umeelewa maana yake sasa? Kwamba kwa maana kwamba bilioni 1 tutawapa Yanga, alafu sisi tutabaki na bilioni 1 na zaidi ili tuwazidi. Yaani haiwezekani Yanga watuzidi sisi.
Hamwezi kukubali.
Hatuwezi kukubali hicho kitu hata kidogo.
Mchezaji kama Feisal.
Mchezaji sio Feisal, mchezaji yoyote yule, si mchezaji wetu, tunataka tupate faida sisi. Yaani wewe mchezaji tu sisi hatuwezi kumuuza faida akapata mtu mwingine. Unafahamu hiyo haipo. Na sisi hatutoe wachezaji wetu bure. Wanaotoa bure hao hao, sisi hatutoe bure. Sisi tunauza.
Kauli yako inawaumiza sana wanasimba kwamba yani anasemaje kwamba sisi hatuna hela hiyo ya kumnunua Feisal, kwamba bilioni 2 hatuwezi kutoa. Yaani unaamini kwamba Simba hawana hiyo hela ya bilioni 2?
Mimi kama sijui kwa nini mjadala unakuwa hivyo, lakini kimsingi ni hilo, sio tena mjadala.
Leo Watanzania
Kama wanayo watoe. Sasa kwani kuna shida gani ya kuanza kulumbana? Yaani kuna haja yote ya kulumbana kwenye hilo? Mimi niliweka clear.
Kwa nini anajiamini sana Zaka, anasema hiyo hela Simba hawana?
Sasa sio hamna haja ya kujiamini. Mimi hamna ambacho najiamini sana. Ila hiyo ni bottom line. Kwamba kuanzia hapo ndo tunaweza tukaanza kuongea. Ni hivyo tu basi. Kwa hiyo hakuna haja ya kuanza kulalamikana kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Sio kesi. Sio kwanza kwa nini wao wanampenda mchezaji wetu? Mbona si hatuhoji?
Kwa nini
wanampenda mchezaji wetu? Si wachezaji wako wengi? Kwa nini wanampenda wa kwetu? Kwa hiyo hicho kitu kila mmoja ana maamuzi yake, yani sio tu wewe una kwa nini sisi? Sasa kwa nini wewe? Kwa nini sio wao?
Na ni kweli Ibenge anamhitaji sana Feisal kwenye kikosi chake.
Ibenge anahitaji mchezaji yoyote wa Azam, sio tu Feisal. Wachezaji wote anawahitaji, wote anawahitaji. Na ndio maana sisi hata wachezaji wetu wako kwa mkopo tumewarudisha kwanza, kocha waone. Wote wapo, wote. Kwa hiyo sio tu yeye, sio Feisal peke yake. Yeye anahitaji timu ile kwa Ibenge kwake timu. Yaani wachezaji wote wako sawa. Sio eti mmoja huyu hakuna hicho kitu.
Hiyo bilioni 1 ya kuwapa Young Africans ni kwa mikataba yake, mikataba mitatu tu ambayo mlikuwa mmesaini nayo.
Si hatujasaini mikataba mitatu, tumesaini mkataba mmoja tu ndio huo. Yaani Yanga na sisi tuna mkataba mmoja wa mauziano ya mchezaji. Kwa hiyo hakuna mkataba wa pili, wa tatu, mikataba mitatu maana yake nini? Yaani umesema mikataba mitatu maana yake nini?
Feisal amesajiliwa Azam miaka mitatu.
Yaani miaka mitatu ya mkataba wa, yaani bilioni 1 endapo Azam itamuuza Feisal Salum kwa kipindi chote ambayo yuko Azam. Kwa kipindi chote ambayo yuko Azam. Ni hivyo tu.
Okay. Kwa hiyo kama akitoka hapo
Hiyo sasa hiyo huko ataka kuenda atakuwa hana mkataba na kama ataenda mwenyewe, kwa mfano kama amekaa Azam kamaliza mkataba, kaondoka bure. Yaani kaondoka free, yani anakwenda huko anakotaka yeye. Sasa hiyo tena haiko, sio sehemu ya mkataba. Kwa kipindi ambacho yuko Azam ndio inatakiwa hivyo.
Sawa, Zaka, tutegemee nini sasa kwenye msimu wa 25 26 kwa Azam FC, kwa sababu tumeona mmefanya usajili mzuri na kocha pia yupo mzuri, na bila shaka ukitazama pia usajili kwa timu zingine kama Yanga, Simba, Singida na timu nyingine zinafanya usajili mzuri, zina makocha wazuri ambao wanaijua vizuri ligi yetu ya hapa Tanzania.
Sisi kwanza tuacha tuone mazoezi yanakwendaje, timu imeunganika kiasi gani. Tumeanza tu mazoezi. Tusiwe na matarajio sana kwa mashabiki wetu. Ila kitu ambacho sisi tunatarajia kutoka kwao, yani kwa kipindi kama hiki mashabiki wanabidi wao sasa klabu ndio watarajie. Tunatarajia wao wanunue sana jezi. Yaani sasa hivi kuna jezi zinachoendelea, ndio kitu kilicho mezani. Wao kazi yao ni kununua sana jezi sasa hizi. Alafu baadaye tumemaliza pre-season, tumeangalia timu imechezaje, wenyewe wataona mechi za kirafiki. Sasa hapo tutajua kwamba nini kinakuja baada ya hapo. Lakini kwa sasa sio muda kuzungumzia matarajio sana. Hapana.
Zaka, maswali kidogo hapa. Tukirejea hapo kwenye issue ya Feisal Salum. Mara kwanza wakati zinazungumzwa swala la Feisal kama ikitokea atauzwa na klabu ya Azam, pengine Young Africans wangefaidika, lakini taarifa hiyo kwa mara ya kwanza ilikuwa inaonekana kama uvumi na mara kadhaa ulisikika ukikanusha juu ya hili, lakini leo umethibitisha hili. Pengine labda ni mfumo ambao mliuweka kutokuweka wazi, kama biashara hii ingefanyika basi Young Africans angepata mgao.
Hapana, hatukuwahi kuficha sisi, ila tulikuwa hatusemi kwa sababu haikuwa muhimu. Yaani kulikuwa kila kitu kinakuja kwa sababu, kila kitu kinakuja lazima kuwe na sababu. Kulikuwa hakuna sababu ya kusema wakati huu. Kuna vitu vingine vingi hatujavisema. Wakati wake ukifika tutavisema tu. Yaani kile ambacho unakijua ni sehemu ndogo sana ya vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo ukifika siku utajua. Yaani ni sawa nasema leo unajua tu sijui kuna sayari 9, kumbe sayari ziko nyingi zaidi ya 9. Ila kwa sasa hivi wewe elimu yako na nini na nini imeishia kwenye 9. Umeona? Wakati elimu ikiwa kubwa na vitu vingine utaona na zingine na zingine na zingine. Iko hivyo tu.
Zipo tetesi pia ambazo zinaeleza kwamba Feisal Salum yeye binafsi tayari alikuwa ashafanya mazungumzo na Simba Sports ambako anahusishwa kwenda, lakini nyinyi kama uongozi mmesalia pale pale kwamba anatakiwa kumaliza mkataba wake. Hiki ambacho kinaendelea pengine kinachozungumzwa na wadau wa soka ni kina ukweli?
Sasa sisi hatuwezi kujua. Yaani mambo ya wadau wa soka sisi tunajua wapi? Sisi tuna mkataba na mchezaji. Ndio tunachokijua ndio kipo mezani. Hao wadau wanasema mengi tu. Sasa hao sisi tunaanza kuongea nao wanasema sema mtani hao wadau. Hiyo sio kazi yetu.
Pengine kuna mazungumzo kumuongezea mkataba baina ya Azam na Feisal
Sio muhimu sana kwa sasa. Wakati ukifika hivi wakati tunatangaza Azam, tunatangaza kwamba Fei kasaini Azam. Tulisema tu kwenye mazungumzo na Azam na Fei atasaini kwetu. Mazungumzo sio sehemu ya story. Mazungumzo kama itajulikana ni tetesi, watu wanajua labda wapo karibu na pande hizo mbili, upande mmoja mmoja akamtolea siri hivyo. Lakini sio kitu ambacho kipo mezani kwa sababu taarifa inayotoka ni iliyokamilika. Hiyo taarifa ya mazungumzo yanaweza kashindikana wakati wowote. Alafu inakuwa nini? Inakuwa haina maana yoyote. Na wakati wa mazungumzo maneno mengi yanakwenda kuharibu shughuli. Kwa hiyo mazungumzo sio kitu cha kutangaza.
Shukrani.
Asante sana.